Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wewe ulikuwa unajua Tanasha Donna Oketch kule Kenya ndo dada wa taifa?
Ah, ndo mara ya kwanza mi najua bana, ndo mara ya kwanza hivyo, yani ndo leo nashtuka sema da, kumbe Tanasha sasa hivi Kenya wanamheshimu, wanamuita dada wa taifa, huenda kwa sababu ya juhudi zake ambazo kazionyesha kwa muda mfupi na akapata kitu fulani, ndio maana wanampa heshima dada wa taifa kama Mange Kimambi tunavyomuita dada wa taifa.
Ha? Eh. Wanamuita dada wa taifa. Dada wa taifa kama Mange Kimambi. Kwa maana yake sasa Tanasha naye awe na maajabu kama Mange Kimambi.
Yule mpole
Kwa sababu Mange Kimambi mpaka kuja kuitwa sasa hivi ni dada wa East Africa.
dada wa taifa wa East Africa. Ya, unajua kila mtu anacheza kwenye engo yake. Huyu hapa yeye kazi yake ni kuchimbua makaburi na nili Mange analeta taarifa ambazo wenyewe mlikuwa mzijui, mnajua. Kwa mfano kama sasa hivi issue ya Diamond kakaa kimya, huenda yupo kazini sasa hivi anafanya anahangaika huku na huku na huku na huku, ili akija kuta details zote kuhusiana na mzee Salum, mzee Uncle Shamte na Baba Abdul na mzee Abduli mwenyewe, hapo ndo nasema kwamba ndo kaleta dada wa taifa taarifa hizi hapa, lakini sasa hivi katulia, katulia.
Anahangaika, anaumiza kichwa. Ikatulia.
Kwa hiyo hapa naye wanamuita dada wa taifa kulingana labda na mziki wake, unasifu kidogo unagusa mioyo ya watu, ndio maana wanasema da, kwa kweli Tanasha anafaa kuwa dada wa taifa nchini Kenya.
Yuko busy kuhangaika. Sasa kuna huyu anaitwa Andrew Ndoli. Ameweza kutweet kwenye Twitter yake huko.
Okay.
Na Tanasha Donna Oketch naona hapa hakuchelewa. Akaja akaandika kitu fulani amazing sana. Yeye huyu Andrew Ndoli amekuja na kusema kwamba spidi ya dada wa taifa Tanasha Donna Oketch kwa sasa, kwamba kwa sasa hii game ya kwamba
Kwenye game ya muziki.
anasema spidi ya dada wa taifa Tanasha Donna Oketch kwa sasa kwenye hii game ya mziki kwa upande wa wanawake anataka kuiweka kwenye fomu nzuri. Anasema spidi ya dada wa taifa Tanasha Donna Oketch kwa sasa kwenye hili game la mziki kwa upande wa wanawake basi anataka kuweka hilo game la mziki katika fomu nzuri.
Nzuri.
Anasema ni mchanga kwenye game ila anakubalika na vijana wa kisasa kwenye game. Halafu sasa kuna maandishi huko ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini Tanasha amechukua kile cha muhimu kwamba spidi yake bwana kwenye game ya mziki kwa sasa hivi ni moto wa kuotea mbali.
Amechukua ile kile cha muhimu. Okay.
Na anasema kwamba katika wanawake walioko kwenye industry basi Tanasha atiweka katika fomu iliyo nzuri kabisa kiwanda cha mziki. Na anasema ni mchanga lakini anakubalika na vijana wengi sana walioko kwenye game wa kisasa.
Nchini Kenya kwa vijana wengi wa kisasa.
Sasa Tanasha Donna Oketch akaja akachukua ujumbe na kuposti na kusema kwamba akaweka kimoji fulani cha love, akaweka kimoji fulani cha
Fire, sijui moto, si ni nini? Nyota.
hii ni kama vile queen.
Okay.
Alafu akaweka emoji fulani ya dunia. Au sio?
Yeah.
Alafu akasema kwamba and trust me, niamini mimi, you don't even know, haujui ni jinsi gani ambavyo nimejiandaa kuhusiana na huu mwaka.
Yaani nimepanga kwa mwaka huu.
Haujui ni vitu gani nilivyovipanga kuhusiana na huu mwaka. Kwa kweli Tanasha kwamba mwaka huu unaweza kuwa na maajabu mengi sana.
Kwa manake anatuaminisha. Kwa manake kusema hivyo kuna vitu labda kaviandai mwenyewe anaona kabisa, ndio maana tunamuona toka ameanza mwaka huu umeanza, ni mdada ambaye yuko busy sana, ni mdada ambaye anafanya kazi kwa bidii, ni mdada ambaye anajituma, ni mdada ambaye ni studio muda wote. Kwa maana yake kupumzika kwake ndo unamuona yuko nyumbani nini kidogo.
Sasa juzi tulimwona aliposti Yupo studio.
Yupo studio.
Usiku wa manane yupo studio.
Yani maana yake ndo kazi, lazima ndo kazi juu ya kazi tunasema anajituma.
Kweli wasanii hawalali eti.
Of course.
Kwa hiyo kumbe kutolala yani si kwa mwanamke wala kwa mwanaume.
Ya, kwa mtu ambaye anataka kupambanaje, ukitaka kufika mbali, lazima usilale. Kuwa na
Hata Zuchu alikuwa anasema kabisa kwamba nilikuwa nafanya kazi mpaka saa 10.
Yeah.
Natoka natembea barabarani nasinzia.
Hatari sana. Kwa maana yake
Tayari. Kwa hiyo ukiwa umelala unakuruma.
kuna mtu mwingine anafanya kazi, kuna mtu mwingine halali, huo muda anasema sasa asifi kidogo kelele zimepungua, asifi kelele kelele nje hamna, acha niingie studio.
Kuna mtu mwingine anafanya kazi. Alafu ukiamka wewe ukaingia zako Instagram ukakuta ameposti madola. Freemason huyu.
Hawa si ni nini hawa? Si wanawake wa siku hizi wimbo gani sasa mpaka nyimbo gani ambazo zimemtoa mpaka amepata kiasi cha pesa? Kumbe mtu anafanya kazi, anajituma. Kwa hiyo usimhukumu mtu kwa kumtazama. Mtu anafanya kazi, mtu halali. Unaweza ukashangaa leo unamwona tu yuko busy nini, baada ya hapo sasa, baada ya kazi. Kesho unamwona anaposti yuko hata club, unasema anashinda tu club, usanii gani huyu? Kumbe usiku hajalala mtoto wa watu jana kafanya kazi. Unaona karekodi hata ngoma tatu au mbili.
Kwa hiyo bana tu appreciate mtu anayejituma.
Ya, tu appreciate kwa wale wanawake ambao wanajituma.
Yeah.
Tunaamini sasa hivi kwenye game ya industry, yani kwenye industry ya muziki, wa nini wa yani industry ya muziki wa East Africa, wanawake ni wachache sana.
Game ya muziki. Okay. Yeah, of course ni wachache wanahesabika yani.
Alafu katika hawa wachache ni wachache wanaofanya kazi kwa bidii.
Alafu ambao wanatokeza wanaonekana.
Alafu ni wachache waliotoka.
Yaani mtu ambaye kwamba ni wasanii wa kike ni wachache, alafu tena wanaofanya kazi nzuri zikaonekana ni wachache pia, walioenda tena waliotoka ni wachache pia.
Wanaofanya kazi ni wachache na walioenda kidunia wachache.
Kwa maana yake unakuta waliotoka hata hawafiki hata 20 hata 10.
Ukisema East Africa yote kwamba ukienda Nigeria uanze kuuliza bwana, mnajua wanawake wangapi kutoka East Africa?
Kutoka East Africa anaanza kutajia msanii mpaka mwenyewe sema hii hao tu. Amjui fulani. Ah, huyo mbona hamjui Angela mpya kutoka kwa Harmonize.
Hatumjui. Aya, mjui.
Ah, mtu mjui huyo, eh?
Lakini kuna wanawake wengi sana ambao kwenye game wanaimba na wanaimba kweli kweli.
Ambao yeah.
Lakini sema tu ndo hivyo, nani huyo nani alishasema Ajide, Lady Jaydee alisema kwamba wanawake wanao wenye vipaji wapo wengi sana, lakini kule kushikwa mkono ndo hakupo.
Okay. Yeah.
Kila anayemshika mkono mwanamke anamtaka kimapenzi.
Kule.
Yaani wanawake mimi sijui waje tu kwangu ili nini, wanashika mkono wanatoka kimziki.
Sasa unajua yani sometimes na sisi tama wale ma producers manani, si unajua, au ma manager wenyewe wanakuwa wana zile tamaa.
Manager, si ndio manager?
Unajua unakuta mtu ana mke wake kabisa, lakini kwa sababu tukamwona kaja huyu dada fulani, ah, mdada ana shape yuko vizuri yani.
Shapu.
Sometimes yani unajua wangu kwa mfano hata unajua bana, mimi nisiwe muongo yani. Kwa mfano mimi amekuja yule mtoto akajala nani yule Paula, alafu nataka ni manage. Alafu waga mimi huwa natamani awe mke wangu kabisa. Sasa nafanyeje sasa? Nasema hii ndo fursa takumanage, lakini naomba uwe mpenzi wangu.
Kwa hiyo vitu kama hivyo nakuta vipo vingi.
Wapo wengi sana. Unakuta hapo hivyo sasa ushinda kuendelea. Akishakataa sema tu mimi siwezi kwa kweli, kama muziki ndio hivi mimi siwezi.
Mtu anatamani labda Nandy. Mimi nataka namtamani yule dada.
Yaani kale kanandi kazuri kale.
Alafu pap.
Huyu hapa kakupigia simu ataka naomba si ni manage, si naomba si ni naomba nisaidie nikatoe ngoma yangu, nimepeleza pesa.
Yani mambo kama yapo mengi, lakini many. Ndio maana unakuta ni mwanaume mpaka kuja kutoka.
Ni kazi. Anakuwa na historia, anakuwa na historia ya hatari, kapambana yani.
Mwanaume mpaka kuja kutoka.
Mwingine mpaka na wakina Mondi wasikia washaga ipa, wanaiba mpaka pete za wazazi ila karekodi. Anafanya kitu ambacho yani mtu anapambana anasema nini kisha kamilisha 200,000 ndio niende studio. Yani hela yake sio kubebwa.
Lakini mwanamke anaweza akaenda studio bila hela.
Yeah, wanaenda kabisa na anapokelewa na poa, anataka kumixia tu mixing tu ni hapo hivi na kila kitu fresh tu.
Na hadi video.
Wewe tafuta shilingi 50,000, mimi zingine nitagharamika mimi. Unaona vitu kama hivi, yani wanawake kidogo ndo nafasi zao, lakini mwanaume ndo hivyo wanapambana, wanatoka wenyewe kwa wenyewe kwa jasho lao.
Sasa lakini sasa cha ajabu zaidi wanaume ni wengi alafu wanawake wachache.
Ni wachache, hapo ndo utajua sasa. Unajua alafu pia kwa mfanyabiashara kabisa wa muziki ambaye ni anataka kabisa kwamba mimi nataka niingie kwenye biashara ya muziki, huwezi inabidi uangalie mtu anayejua kuimba.
Okay.
Unaangalia mtu anayejua kuimba. Sasa vijana wapo wengi wanaojua kuimba. Ndio maana wanakuwa wanasapotiwa pia vijana kwamba huyu jamaa anajua kuimba, wa kiume ya huyu anajua kuimba, huyu yuko vizuri sana kuliko wanawake.
Wa kiume. Kwa hiyo kuliko wanawake.
Wanawake sometimes wanajiogopa wenyewe. Yaani wanaume sisi na kitu ukishauriwa tunaenda kwa mtu fulani, wewe kamuelezea kwa atakuwa, akishakataa tunarudi.
Okay.
Ukienda kumuelezea akwambia hebu imba, unaimba, sema kweli uko vizuri. Nicheki kesho.
Okay.
Unachukua unatoka hivyo hivyo kimaisha.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.